Mtazamaji wa TBC, mambo yanazidi kupamba moto katika maonesho ya 29 ya Nane Nane yanayohusisha wakulima, wafugaji na wavuvi. Na leo hii tupo katika banda la halmashauri ya jiji la kibiashara Dar es Salaam. Hapa wapo watu mbalimbali ambao wameshiriki maonesho haya, wapo wajasiriamali, wapo wavuvi, wapo hata na wafugaji. Hebu tuingie ndani ya banda hili tukajionee kuna nini ambacho wewe mfugaji, mkulima na mvuvi unaweza ukajifunza. Fuatana nami mtangazaji wako Remi Yasinti.
Karibu. Kwa jina naitwa Majaliwa Mustafa Andrea, ni afisa kilimo, mifugo na uvuvi wa jiji la Dar es Salaam. Jiji la Dar es Salaam ni moja kati ya halmashauri katika mikoa ya kanda ya mashariki ambayo inashiriki maonesho ya Nane Nane kwa mwaka wa 2022. Tunawaarifu wananchi wote kwamba utakapotembelea katika banda letu la jiji la Dar es Salaam utajionea maonesho na vitu mbalimbali katika maeneo yetu, na hasa katika jengo letu la ndani utaona teknolojia mbalimbali ambazo tunazifanya katika maeneo yetu, hasa katika maeneo ya jiji la Dar es Salaam. Ukifika pale utajionea jinsi gani ya upimaji, upatikanaji wa maji ardhini ambao ni swala muhimu sana katika kilimo. Baada ya hapo utaona teknolojia nyingine ya umwagiliaji. Pale utakuta wataalamu watakuelezea vifaa vyote vinavyotumika katika kilimo cha umwagiliaji. Lakini pia tuna teknolojia nyingine ambayo tunayo maabara inayotembea ya upimaji afya ya udongo. Na baada ya hapo utajionea wajasiriamali mbalimbali ambao wao kazi yao ni kusindika bidhaa mbalimbali ambazo za mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi zinazopatikana katika jiji la Dar es Salaam. Vile vile tunayo teknolojia nyingine ambayo tunaionyesha hapa ya uhimilishaji. Uhimilishaji ni teknolojia ambayo ni muhimu sana na hasa kipindi hiki ambacho tunakwenda katika ufugaji bora wa ng'ombe wa maziwa, kwamba lazima wafugaji watumie teknolojia hii ya kuzalisha mitamba na kupata ng'ombe bora ambao watazalisha maziwa mengi na kuongeza tija kwa wafugaji wetu. Lakini vile vile tunayo teknolojia nyingine ya uzalishaji wa vifaranga vya samaki, na katika eneo hilo utaona jinsi gani wafugaji wanavyozalisha vifaranga vya samaki, wanavyotunza katika mabwawa, lakini vile vile ni mpaka inafikia sehemu ambayo tunafanya uchakataji wa mazao yale ya uvuvi.
Baada ya kumsikiliza mkuu wa idara ya mifugo, kilimo na uvuvi, sasa tumsikilize mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii. Yeye atuelezee vijana na makundi maalum yameweza kunufaika vipi kupitia maonesho haya.
Jina naitwa Francisca Francis Makoe. Mimi ni mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii na vijana, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Kabla ya kuelezea, nipende kuchukua pia fursa hii kuwakaribisha katika banda letu hapa Nane Nane Morogoro. Hatujabaki nyuma na eneo hasa la vijana, watu wenye ulemavu na wanawake, ni kwa vipi wameweza kushiriki kulingana na kauli mbiu inavyotuongoza. Kama mnavyokumbuka, kauli mbiu yetu inasema ajenda 1030, kilimo ni biashara, lakini pia inahamasisha kushiriki, kuhesabiwa kwa ajili ya mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi. Hii ina maana kubwa sana katika idara yetu, na hasa kwa kuzingatia kwamba idara kupitia 10% ya mapato ya ndani inawezesha wanawake, vijana na watu wenye ulemavu katika kukuza uchumi wa nchi unaotokana na uzalishaji wa bidhaa mbalimbali zinazotokana na malighafi zinazotokana na kilimo, mifugo na uvuvi. Na hii pekee ndio inaweza ikatufikisha kwenye hiyo ajenda yetu ya 1030 kwamba mwaka 30 walau kilimo ni biashara, basi ile 10% tuweze kuifikia. Maana yake nini? Maana yake pia tuweze kuunganisha masuala ya kilimo na biashara, na hasa kwa kuangalia uwezeshaji tunaofanya katika makundi haya kupitia ile 10% ya mapato ya ndani inalenga katika kutumia malighafi za kilimo, mifugo na uvuvi ili kuweza kuzalisha bidhaa mbalimbali. Kwa maana hiyo tunawezesha vikundi hivi kuvipa mtaji watumie malighafi zinazotokana na kilimo, mifugo na uvuvi katika kuzalisha bidhaa mbalimbali, kwa mfano ungalishe, lakini kuna mavazi, Kuna urembo mbalimbali, kuna mafuta ya kula, mafuta ya kupaka, lakini pia na sabuni na dawa za usafi. Na sisi Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam katika kuishi hiyo kauli mbiu tunahamasisha vijana na watu wenye ulemavu na wanawake kutoka kwenye biashara ya uchuuzi na kwenda kwenye biashara ya uzalishaji kwa kutumia malighafi zinazotokana na kilimo, uvuvi na mifugo.
Haya ndiyo mambo ya jiji la Dar es Salaam. Mtazamaji, TBC tumepiga kambi katika viwanja hivi vya Nane Nane kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kukuhakikishia kwamba tutaendelea kukujuza kila kinachoendelea. Ulikuwa nami mtangazaji wako Remi Jacinti.
Kitu kikubwa duniani ni kulima